Wana Ileje ambao mnanisikiliza muda huu, tulikuwa na mchakato wa uchaguzi jimbo la Ileje, lakini pia huu uchaguzi mkuu umefanyika nchi nzima. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana viongozi wote wa Tume ya Taifa ambao kwa hakika wamefanya kazi nzuri sana, ikiwa ni pamoja na msimamizi na ofisi yake ambayo ilikuwa inasimamia uchaguzi katika jimbo la Ileje. Hongereni sana viongozi wote ambao wamesimamia mchakato huu wa uchaguzi mkuu kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya jimbo hadi ngazi ya kata. Hongereni sana. Lazima nikiri kwamba katika uchaguzi huu ambao mimi kama mbunge mteule nilipita bila kupingwa, lakini nimehakikisha, nimeshuhudia na nakiri kwamba mimi binafsi kama mgombea, lakini pia kwa chama changu cha Mapinduzi, tumeona na tunathubutu kwa kusema kwa uwazi kabisa kwamba uchaguzi huu ulikuwa ni huru na wa haki katika jimbo la Ileje. Na kwa maana hiyo pia niwashukuru wananchi wote wa Ileje kwa imani yao kubwa ambayo wameiweka kwa Chama cha Mapinduzi, ambapo leo hii tarehe 29 wanapotangaza tume, imeonekana kwamba katika kata zote 18 za wilaya ya Ileje Chama cha Mapinduzi kimepita katika kata zote na kuchukua ushindi wa kishindo, ikiwemo kata ambayo ilikuwa upinzani kwa takribani awamu kama si mbili tatu, awamu tatu, ambayo ni kata ya Chitete, na wamefanya vizuri sana, hongereni sana. Lakini haya yamefanyika katika wilaya ya Ileje si kwa bahati mbaya. La kwanza kabisa, lazima wananchi tukubali kwamba mgombea wetu wa kiti cha urais Dr. John Pombe Magufuli alikuwa ni rais ambaye naamini anapendwa sana na wana Ileje. Lakini la pili, kazi ambazo zimefanyika katika awamu ya tano zilikuwa zinajiuza, na hivyo wana Ileje hawakuona sababu yoyote ya kufanya makosa. Lakini pia wagombea wetu wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Ileje walikuwa ni wagombea mahiri wanaokubalika, na ndio maana katika kata zote wamepita kwa kishindo kikubwa sana. Muhimu na muhimu sana, ninakishukuru sana Chama cha Mapinduzi ambao walikuwa wamejipanga kiushindi, kimkakati, kwa umoja, kuanzia ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, ngazi ya matawi hadi ngazi ya mashina. Na hii ndio siri pekee ambayo Chama cha Mapinduzi kimewashawishi na wana Ileje wameshawishika na hatimaye kukipa Chama cha Mapinduzi ushindi. Muhimu sana, muhimu sana, na hasa kwa sisi madiwani, tunaahidi kutoa ushirikiano wa dhati kwa wananchi wote, na pia tunachohitaji kutoka kwenu ni ushirikiano na mshikamano ili tuijenge Ileje. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa niaba yangu na kwa niaba ya madiwani, tunawashukuru sana na kuwapongeza wana Ileje kwa kufanya maamuzi sahihi, nami nawahakikisheni katika miaka 5 inayokuja hamtajutia. Mmechagua Chama cha Mapinduzi, mmechagua maendeleo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.